Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu tena mtazamaji kwa channel yako ya Power Constable Kenya TV. Kabla hatujaendelea, make sure una subscribe, una share ndio tuweze kupata watu wengi waweze kuview, alafu tuweze kupata subscribers wengi pia. So hii ni channel yako ya Power yenye nakuletea habari motomoto, umbea kutoka ughaibuni nchini Kenya na East Africa na dunia kwa ujumla. So leo nakuletea Awiti Bolo mwenye alikuwa MP, ex-MP pale Nyali, Mombasa Nyali, mwenye alikuwa na kashifu vikali uongozi wa Governor Abdulswamad. Anasema ukienda ofisini kwake inaongozwa na bibi yake, ndugu zake na mamake. So wacha tumsikize Awiti vile anavyoongea, alafu comment zako naomba uniwekee hapo kwa comment section.
Nampenda, alinishinda na tunaomba afanye kazi. Jambo ambaye ni aibu, wananchi wakienda kwa ofisi ya gavana, ni mama yake ndiko kwa kiti, dada yake iko kwa kiti. Huwezi kupata hata so-called CS ama mtu yoyote kuwatumikia. Mimi sitaki kwenda huko, sitaenda huko. Naomba kuomba yeye nini? Lazima ajue Nyali constituency ama sub county ndio iko na biashara kuliko hata Mvita. Wanabiashara wamejenga manyumba mapya na hao watu wanalipa ushuru. Ukipita barabara hii tumepata baraka ambaye ningefikiria the governor of the day angelala hapa, sio kulala nyumbani kwake. Hatukumchagua yeye kulala na kufanya kazi. Kama ameshindwa kazi, kama viongozi, kiongozi naongoza VDP, I will march to his office. Atuelezee tulimwandika kuweka mama yake kwa ofisi ama dada yake ama rafiki zake. We are all paying taxes and we want immediately waje watengeze barabara hii.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.